Muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Caro Robi akiwa Nairobi.
Shukran Regina. Ripoti kutoka Gaza zinasema Wapalestina zaidi wanaotafuta chakula cha misaada katika vituo vinavyosimamiwa na shirika linaloungwa mkono na Marekani wameshambuliwa na majeshi ya Israel katika maeneo mawili tofauti hapo jana Jumapili. Hospitali za maeneo hayo zinasema takriban Wapalestina 27 wameuawa. Wakati huo huo, Hamas imesema italiruhusu tu shirika la Msalaba Mwekundu kuwafikia mateka wa Israeli inayowashikilia Gaza iwapo njia za kupitisha misaada zitafunguliwa kote katika ukanda huo. Ilikuwa ikijibu shutuma za waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuwa mateka wananyimwa chakula kimakusudi. Mataifa ya Kiarabu yamelaani ziara iliyofanywa na waziri wa usalama wa Israel mwenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia Itamar Ben-Gvir katika msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem. Mataifa hayo yameitaja ziara hiyo kuwa uchokozi, huku Saudi Arabia ikisema kitendo hicho kitahujumu juhudi za kutafuta amani. Eneo lenye msikiti huo wa Al-Aqsa ni miongoni mwa maeneo yanayochukuliwa matakatifu na huwa ni swala nyeti katika kanda ya Mashariki ya Kati. Boti iliyokuwa imewabeba zaidi ya wahamiaji 150 imezama kusini mwa pwani ya Yemen jimboni Abyan. Watu wasiopungua 60 wamefariki dunia katika mkasa huo. Wengine wengi bado hawajapatikana, huku ripoti zikiashiria kuwa wengi wa wahamiaji hao ni raia wa Ethiopia na boti hiyo ilizama kutokana na hali mbaya ya hewa. Mkuu wa shirika la kimataifa kuhusu uhamiaji IOM huko Yemen amesema miili ya waathiriwa ilisombwa na maji hadi katika fukwe za Kanfar. Wahamiaji 12 waliokolewa na waokozi wanajaribu kutafuta manusura zaidi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mjumbe wake maalum Steve Witkoff huenda akasafiri kuelekea Urusi Jumatano au Alhamisi wiki hii kujadili makubaliano ya kusitisha mapigano Ukraine. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Witkoff ameizuru Moscow mara kadhaa mwaka huu kufanya mikutano na Rais Vladimir Putin, lakini hakujawa na mwafaka wowote. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kwamba ataiwekea Urusi vikwazo zaidi iwapo itaendelea na vita dhidi ya Ukraine, lakini ameongeza kuwa Urusi imekuwa na ustadi wa kuepuka vikwazo.
Na chanjo ya kudhibiti maradhi ya kisonono inaanza kutolewa England kuanzia leo. Ni mara ya kwanza chanjo dhidi ya ugonjwa wa zinaa itatolewa kwa umma duniani. Visa vya kisonono vimeripotiwa kuongezeka maradufu kote Uingereza katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, huku zaidi ya watu 70,000 wakiambukizwa kisonono mwaka jana pekee. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Ukiwa nchini Tanzania, matangazo haya ya Amka na BBC unaweza kuyategea sikio kupitia Radio Free Africa, Classic FM na Bomba FM. Lakini vile vile nchini Uganda ni Voice of Karamoja, Radio Paidha na Radio Lira. Nchini Kenya inasikika kupitia Mmust FM, vile vile FM na Kant FM. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Aidha, unaweza kuyapokea matangazo haya kupitia FM, tovuti ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari za ulimwengu, takriban wahamiaji 50 wamekufa maji wakati boti iliyokuwa imebeba watu 150 ilipozama katika pwani ya Yemen kutokana na kukumbwa na dhoruba kali. Ripoti za awali zinaarifu kwamba idadi kubwa ya wahamiaji hao ambao inadhaniwa kuwa wengi wao wanatokea Ethiopia bado hawajulikani walipo. Boti hiyo ilipinduka karibu na wilaya ya Ahwar katika mkoa wa Abyan kusini mwa Yemen kwenye bahari ya Arabia. Zaidi na Halima Nyanza.
Kwa mujibu wa taarifa ya serikali ya eneo ilipotokea ajali hiyo, watu 10 kati ya takriban 150 waliokuwa ndani ya boti hiyo wameokolewa, wakiwemo Waethiopia 9 na raia mmoja wa Yemen. Madaktari wawili wanasema waokoaji walikuwa bado wanatafuta manusura. Shirika la kimataifa la uhamiaji linasema Yemen inaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la wimbi la wahamiaji wanaowasili kutoka Afrika. Wahamiaji huvuka mlango wa Bab al-Mandab unaotenganisha Djibouti na Eritrea kutoka Yemen kila mwaka kwa boti dhaifu kwa matumaini ya kufika Saudi Arabia na nchi nyingine za Ghuba ili kupata kazi. Mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji nchini Yemen, Abdusattor Esoev, ameiambia BBC kuwa ni vigumu kulimaliza kabisa tatizo hilo la uhamiaji haramu.
The smuggling network.
Mtandao wa magendo unafanya kazi kwa nguvu sana, na mwaka jana kwa mfano, serikali ya Yemen ilijaribu kufanya operation kuzuia wasafirishaji kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Kisha kile ambacho tumekiona kwamba wasafirishaji haramu walijaribu kutafuta njia nyingine za kuingia Yemen. Kwa hiyo Hii ni njia maarufu ya magendo kwa wasafirishaji kuleta wahamiaji ambao wamekata tamaa na kutafuta fursa bora na kuondoka katika nchi zao.
Better opportunities and leaving their countries.
Kwa mujibu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, wahamiaji 54 waliosombwa maji na wengine 14 walipatikana wakiwa wamekufa baada ya ajali kwenye pwani ya Shokra katika mkoa wa Abyan nchini Yemen. Ni wahamiaji 12 pekee walionusurika katika ajali hiyo. IOM inaelezea njia kutoka pembe Afrika hadi Yemen kama mojawapo ya njia zenye shughuli nyingi na hatari zaidi za uhamiaji, na kuongeza kwamba zaidi ya wahamiaji 60,000 waliingia nchini Yemen ndani ya mwaka mmoja. Hii ni mojawapo ya ajali za mwaka huu, lakini mwaka jana ajali 6 za boti zilirekodiwa na kuwa zaidi ya wahamiaji 500. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hali mbaya ya boti hizo sambamba na msongamano wa watu ni sababu zinazochangia matukio haya kuongezeka kila uchwao.
Ni Halima Nyanza. Viongozi wa nchi za Magharibi wameshutumu video za mateka wa Israel waliodhoofika zilizopigwa na watekaji wao huko Gaza, huku shirika la Msalaba Mwekundu likitoa wito kwa wote waliosalia kuachiliwa mara moja. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amesema picha za mateka hao zinadhoofisha mpango wa kuleta amani na kusababisha maudhi zaidi na kwamba wanapaswa kuachiliwa mara moja. Zaidi na David Nkya.
Wito huo umekuja baada ya jumuiya ya jihadi ya Kiislamu ya Palestina kuchapisha video ya Rom Brasovich akiwa amekonda na akilia siku ya Alhamisi na baadaye kutoa video nyingine ya Evyatar David aliyedhoofika siku ya Jumamosi. Viongozi wa Israeli wameishutumu Hamas kwa kusababisha njaa kwa mateka hao. Hamas imekanusha kusababisha njaa kwa makusudi na kusema kwamba wanakula kile ambacho wapiganaji wao na watu wengine wa Gaza wanakula wakati wa mzozo mkubwa wa njaa. Mateka wote wawili walichukuliwa kutoka kwenye tamasha la muziki la Nova la tarehe 7 Oktoba 2023 wakati wa shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel. Hawa ni miongoni mwa 49 kati ya 251 waliotekwa awali ambao Israel inasema bado wanazuiliwa huko Gaza. Idadi hii ni pamoja na mateka 27 ambao wanaaminika kuwa wamekufa. Hamas imesema italiruhusu tu shirika la Msalaba Mwekundu kuwafikia mateka wa Israel wanaoshikiliwa huko Gaza ikiwa njia za misaada zitafunguliwa kwa maeneo yote. Wakati hayo yakiendelea, ripoti kutoka Gaza zinasema kwamba Wapalestina zaidi wanaotafuta msaada karibu na vituo vya usambazaji wamekabiliwa na mashambulizi makali kutoka kwa wanajeshi wa Israel katika maeneo tofauti siku ya Jumapili na kusababisha vifo vya Wapalestina 27. Katika tukio moja karibu na Rafah kwenye eneo la usambazaji chakula linaloendeshwa na Wakfu wa kibinadamu wa Gaza ambao unaungwa mkono na Marekani na Israel, ripoti zinasema kwamba wanajeshi walifyatua risasi huku watu wakisonga mbele kutafuta chakula.
Ni taarifa yake David Nkya. Naam, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imeanza kampeni yake ya michuano ya CHAN 2024 kwa kishindo baada ya kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani jijini Nairobi. Bao hilo la ushindi lilifungwa na kiungo mshambuliaji Austin Odhiambo dakika ya 45 ya mchezo. Katika mchezo huo wa kundi A ambao ulipigwa Jumapili Agasti 3, Harambee Stars walionyesha ujasiri na mbinu kali tangu mwanzo. Pambano hilo lilikuwa la kasi huku timu zote mbili zikishambuliana kwa zamu. DRC walionekana kuwa na kasi ya nguvu, lakini walikosa umakini katika kumalizia mashambulizi yao. Hata hivyo, Kenya walijilinda vizuri na walifanikiwa kutumia nafasi walioipata. Awali nimezungumza na kocha Martin Kialo ambaye ni kocha na kiongozi wa vijana katika shirikisho la soka Kenya jimbo la Mombasa. Nimetaka kufahamu maoni yake kuhusu mechi za utangulizi zilivyokuwa Dar na Nairobi.
Na mechi za ufunguzi za CHAN bila shaka zilikuwa za kuridhisha, tukizingatia kwamba timu ambazo zilikuwa zinaandaa hizo mechi Kenya na Tanzania walipata ushindi. Acha niseme tu kwa ujumla kwamba ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Kenya na Tanzania. Sasa ukiangalia mpira kwa ujumla hakuna timu ambayo ni nyepesi kwa nyingine, hata kama uko nyumbani ama uko wapi. Lakini kwa ufupi matokeo yameridhisha, haswa ukiangalia Tanzania, mashabiki walijitokeza kwa wingi kusukuma timu yao nyumbani mpaka ushindi ukapatikana, tena ushindi wa kuridhisha. Ukiangalia pia Kenya, pia Kasarani ilijaa vizuri na ushindi ukapatikana.
Kila mashindano yanavyosonga mbele ndivyo mambo yanavyozidi kuwa magumu. Je, waweza kutoa ubashiri wako jinsi mambo yatakavyokuwa kwa timu za Afrika Mashariki ambazo mara nyingi hulemewa na zile za kutoka Afrika Magharibi na Kaskazini pia?
Kufikia sasa hii japokuwa hatujasonga sana, lakini ukiangalia timu labda ambayo italeta ushindani mkubwa katika mashindano labda ni Morocco kwa hizi timu zetu za Afrika Mashariki, lakini kwa wengineko naona Tanzania wako vizuri, Kenya wako vizuri, Labda tishio kwetu nafikiri ni Morocco ndio anaweza kusumbua labda, lakini tukiwakabili vizuri tunaweza wadhibiti pia na hata kuwafunga. Kwa hivyo mimi na imani kwamba ili kombe linaweza baki hapa hapa Afrika Mashariki.
Je, mbinu ya kutoa zawadi nono kama vile alivyoahidi Rais William Ruto kuwa inafanya kazi ya kutosha ya kutia motisha na watu wakaona inatosha wakasonga mbele?
Naam, tumeona msukumo ambao umeletwa na vijana wa Harambee Stars baada ya kusikia vile rais alisema jana, maana milioni 1 ya Kenya ni pesa kubwa, pesa ndefu. Kwa hivyo inaleta motisha kwa ujumla, na kwa iko hivyo hata kwa wale wengine pia hizi Uganda, Tanzania, japokuwa nasikia pia Uganda pia ni kama ametoa donge nono pia. Itafanya vijana wafanye vizuri zaidi. Vyombo vya habari nafikiri ndio vitacheza sehemu kubwa zaidi ya mashabiki kufika viwanjani ili kuhamasishwa, pamoja pia na watu pia kwenda kuangalia mechi yote ile. Si lazima tuangalie Tanzania ikicheza, Kenya ikicheza ama Uganda wakicheza.
Martin Kyalo, kocha na kiongozi wa vijana katika soka la Kenya, jimbo la Mombasa, anahitimisha mazungumzo nami, lakini kwa sasa pasi naielekeza kwake Omari Mkambara. Naam.
Asante Regina, nami nianzie hapo hapo kwenye michuano ya CHAN.
Aha.
Sasa baada ya michezo ya jana, leo kutakuwa kuna mwendelezo wa michezo mingine ambayo itapigwa na ikichezwa michezo miwili peke yake siku ya leo.
Naam. Ah.
Majira ya saa 11 jioni kwenye dimba la Mandela pale nchini Uganda, Niger watakuwa nakipiga na Guinea, huku wenyeji wa michuano hiyo, wenyeji watatu Uganda, watashuka dimbani majira ya saa 2 usiku kuwakabili timu ya taifa Algeria katika uwanja huo huo wa Mandela. Lakini kule kwingineko sasa, Manchester United wameibuka kuwa mabingwa wa Premier League Summer Series katika mchezo ambao ulifanyika huko Atlanta, Marekani, licha ya kupata sare ya goli 2-2 na Everton. Sare hiyo ilitosha kuwapa Manchester alama 7 na kuwa mabingwa baada ya West Ham kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya FC Bournemouth katika mchezo ambao ulikuwa umetangulia. Nyota mpya wa Manchester Bryan Mbeumo alicheza mchezo wake wa kwanza tangu ajiunge na klabu hiyo akitokea Brentford. Sasa Manchester wamesaliwa na mchezo mmoja tu wa kujiandaa kabla ya kuanza kwa ligi na watacheza mechi yao dhidi ya Fiorentina katika michuano ya Snapdragon Cup ambayo itafanyika siku ya Jumamosi kabla ya kuanza ligi rasmi dhidi ya The Gunners Arsenal tarehe 17 ya mwezi huu wa 8. Katika taarifa za usajili, baada ya kudumu kwa takriban miaka 10 na kikosi cha Spurs, mshambuliaji Heung-min Son anaondoka klabuni hapo na kujiunga na timu ya Los Angeles FC ya kule nchini Marekani. Spurs imekwisha kufikia makubaliano na Los Angeles na watalipwa zaidi ya pauni milioni 15. Spurs pia wameshaanza mchakato wa kumpata nyota wa Real Madrid Rodrigo kama mbadala sahihi wa Son. Pia Spurs hapo jana walikamilisha usajili wa kiungo wa Kireno Joao Palhinha kutoka Bayern Munich kwa mkopo, akiwa wana chaguo la kuweza kumnunua mwishoni kwa msimu kwa dau la pauni milioni 27. Katika mchezo wa tennis, mwanadada Naomi Osaka ameonyesha ubora na kufanikiwa kumfunga Anastasija Sevastova kwa seti mbili ya 6-1 na 6-0 katika dakika 49 tu na kuweza kufuzu robo fainali ya michuano ya wazi ya Canada. Osaka, bingwa mara nne wa Grand Slam, atawania taji lake la kwanza tangu atoke kwenye likizo ya uzazi, huku Marekani Madison Keys akilazimika naye kufanya vizuri na kumshinda Karolina Muchova kutoka Cheki kwa seti ya 6-3 na 7-6, na sasa wote wanakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Lakini kwenye tetesi inaelezwa kwamba nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta yuko katika hatua nzuri za kuweza kujiunga na klabu ya Le Havre ya kule nchini Ufaransa akitokea klabu ya PAOK FC ya Ugiriki, na inawezekana kwamba Bwana Samagol atakuwa anarejea tena kucheza soka la ushindani barani Ulaya kwenye klabu ya hapo nchini Ufaransa. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Naam, shukrani Omari Mkambara.